Karibu katika Marafiki Station na leo nakufundisha namna gani unaweza ukawa unafungua iCloud kwenye simu afu then inagoma kufungua iCloud, inakwambia na maybe inaweza kukwambia "you cannot create at this time" au inakwambia failed. So hizi changamoto zinatokea sana kwenye iPhone hizi, iPhone 6, iPhone 7 na iPhone 8 ambazo tayari old version. So namna gani unaweza ukawa unazifix changamoto kama hizi, au unataka kufungua ili uendelee kutumia iCloud then inakushinda. So cha kwanza, ili uweze kufungua iCloud kwenye simu za design kama hizo ambazo tayari zinagoma, ni njia ni moja tu. Na kwa nini zinagoma? iCloud ina idadi mwisho mara 16. Ukishafungua zaidi ya mara 16 kwenye iPhone moja ishawahi kufunguliwa iCloud zaidi ya mara 16, kuanzia hapo inagoma kufungua iCloud nyingine. Kwa hiyo iCloud zina limit pia kwenye hizi iPhone, zinakuwa zina mwisho wake ambao ndo mwisho wa kufungua iCloud. So hivyo basi ukiona iPhone inagoma, changamoto ya kwanza inakuwa ni hiyo. Na ikiwa changamoto ni hiyo, kitu gani unaweza kuwa unakitumia? Njia ya kwanza uweze kutumia ili uweze kusolve ni kufungua iCloud kwenye simu nyingine, alafu then utakuja kulog in kwenye iCloud ile. Kwa hiyo utafungua kwenye iCloud kwenye iPhone nyingine, alafu then ukija mle uta log in na utaendelea kuitumia kama kawaida. Ila pia ukiwa na changamoto ambayo inakwambia failed, sometimes inakuwa ni network inaweza kaa inagoma wewe kucreate new iCloud. So nayo njia sahihi ni moja tu, unaweza ukafungua iCloud kupitia simu nyingine na then ukawa umeifungua tayari na kuingia kwenye ile simu ambayo inagoma uka log in badala ya kucreate. So hizi njia zitakusaidia wewe kusolve tatizo la design kama hilo, ila pia tayari utakuwa ni mtu ambaye umefahamu namna gani unaweza ukaface matatizo ya design kama hiyo. Kwa hiyo kufungua iCloud ni kitu ambacho kinawezekana kikawa kinagoma, ni kweli kinagoma, lakini kama kinagoma, kwa sababu gani kinagoma? Sababu huwa zinakuwa ni hiyo kwamba kwenye iPhone inakuwa ina limit mwisho wa kufungua hizo iCloud, so zina idadi yake ambayo ikifika mwisho, so hauwezi kuendelea tena kucreate new iCloud kwenye hiyo simu. Na hiyo changamoto inatokea sana kwenye iPhone 6, 7, 8, SE na hizi nyingine zote kuanzia 11 kushuka chini, kwa sababu tayari ni old version. So changamoto kama hiyo isikusumbue na wala isikushinde. So next session tutakuja namna gani sasa hivi tukikuta kwamba iPhone 11, 12, 13, 14 watu wanashindwa kubypass wala wanashindwa kutoa lock. So tunakuja na namna gani unaweza ukawa unatoa lock na unaweza kubypass badala ya wao kuzuia mfumo wa kulipia. So njia ambayo nitakuja kuwafundisha itakuwa ni solution ambayo ukitoa passcode au ukitoa iCloud ni permanent without kulipia, bila malipo yoyote, hiyo unatoa free. Ukitaka maujuzi kama haya yote yanapatikana hapa hapa Marafiki Station. Cha kufanya wewe subscribe, like na comment, kwa sababu utakuwa ndo mtu ambao unajifunza vitu vipya kila siku, unajifunza tekniki mpya kila siku, hautoweza kukaa nyuma siku zote, na utakuwa mtu ambaye unafahamu vitu vingi kupitia Marafiki Station. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kushare, watu wengine pia waendelee kufahamu ujuzi na tekniki tofauti tofauti zinazotolewa katika channel yetu ya Marafiki Station. What we do, this is Marafiki Station. We love guys. See you next time. Bye.